Klabu ya Simba imepanga kuwatema wachezaji 7 wa kigeni ndani ya klabu hiyo. Wachezaji wanaotajwa ni kiungo Haruna Niyonzima, James Kotei raia wa Ghana, Juuko Mushi na Emmanuel Okwi wa Uganda. Ikumbukwe kuwa wachezaji hao wote mikataba na klabu ya Simba imeisha, hivyo wako huru kwenda popote pale kuanzia sasa. Taarifa imeeleza wengine ambao panga la Aussems linawapitia ni Nicholas Jiang raia wa Uganda, mabeki ni Asante Kwasi ambaye mkataba wake na klabu ya Simba utaisha Disemba 2019 pamoja na Zana Kudibali ambao mikataba yao inavunjwa ndani ya klabu hiyo. Inasemekana wachezaji pekee wenye uhakika wa kubaki ni mshambuliaji Meddie Kagere, kiungo Clatous Chama na beki Pascal Wawa. Na kufikia hapo tumalizie kwa kuangazia wachezaji wapya waliosajiliwa na Simba Sports Club hadi hivi sasa. Tuanze na Beno Kakolanya ambaye amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 2. Ikumbukwe kuwa ni mchezaji wa zamani wa Young Africa. Beki wa kati Kennedy Wilson Juma amesaini mkataba wa miaka 2 akitokea Singida United. Sharifu Eldin Shiboub Al Abdurrahman amejiunga na mabingwa wa nchi kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea Sudan, klabu ya Al Hilal. Pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Sudan. Mshambuliaji raia wa Brazil Wika Henrique da Silva akisaini mkataba wa miaka 2 kuchezea kikosi cha mabingwa wa nchi akitokea klabu ya Bragantino ya nchini kwao Brazil. Na kufikia hapo sina la ziada. Klabu ya Simba.